Hadi kipenga cha mwisho kinalia, ulionekana kushangilia sana. Kitu gani ambacho labda ulikitegemea na kimekuja tofauti kwenye mchezo wa leo?
Kwanza sijashangilia sana. Mechi ilikuwa tough kama mechi zote zingine. Tume expect wao watakuja hapa watakuwa very determined. Sometimes ilikuwa kuna faulo nyingi sana, kwa hiyo iliweza kusimamisha momentum yetu. Kila tukijaribu to get going itakuwa faulo, kwa hiyo ile kama ilitukost kiasi fulani, lakini tukaweza tukafunga goli. Sema again, tukawaruhusu warudi tena kwenye mchezo kwa kufanya mistake sisi wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa sio kwa ubora wao kutufunga, sema ilikuwa tu sisi lack of concentration, wameweza kucapitalize. Nadhani baada ya kufunga lile goli sisi tukaenda chini sana ki confidence, lakini tukajaribu kumotivate wachezaji kwa sababu point tatu ni muhimu sana kwetu sisi, lakini all in all 90 minutes, of course, kuna vitu vingi lazima tuweze hatujafurahi navyo, lakini muhimu tumepata point tatu. So from here, kutoka hapa tutaendelea kujaribu ku focus hard mazoezini, kuwapa nafasi kila mtu apambane kwenye nafasi yake.
Kiona leo?
Nilichotamani kuona nimekiona, kwa sababu hatuko ki individual, tuko ki team. Kwa hiyo tuna focus as long as the team wins, that's most important. Individuality itakuja baadaye kwa mtu kushine, atapata sifa, lakini kitu muhimu ni nembo yetu ya Azam, kuipambania Azam regardless nani anacheza nani hachezi. Kwa hiyo kuwaaminisha wachezaji wote kwamba kila mtu ana nafasi, akipata aipambanie nafasi yake na asiiachie kirahisi rahisi, kwa sababu na I think the best way kwenda forward ni kuweka mazingira ambayo kila mtu anajua kwamba nikipata nafasi lazima nipambanie nafasi yangu na mtu mwingine uweke ile njaa within the team. Nadhani that's the best way kwenda mbele.
Sawa, kocha, ambacho mmewaweza Dodoma Jiji leo ni wapi? Ni level of commitment ya wachezaji wako ama ni technique ambazo mmeziapply kwenye timu?
Nadhani teamwork, determination, ile kutaka kushinda. Even wakati kuna wakati mwingine Dodoma walikuwa juu, tumeweza ku keep calm, ku weather the storm na kuweza kucheza na belief kama tumeweza kupata point, tutapata goli.
Kwenye table nafasi ya pili, michezo 10, alama 20. Kuelekea michezo inayofuata tutegemee kuona Azam FC akishikilia peak.
Hayo mambo ya table yatakuja baadaye. Sasa hivi tunaangalia tu wapumzike wachezaji, rest and then kesho tutasafiri kwenda Morogoro and then tutafika Morogoro tutaanza kufikiria mambo mengine.
All the best.
Asante sana.